Leo ndio leo tamasha la Singida Big Days likiwa linaendelea kwa mchezo wa kirafiki kati ya Singida Fountain Gate FC dhidi ya AS Vita Club. Yako mengi ambayo yameendelea kabla ya mechi hiyo, ikiwemo kutambulishwa kwa basi jipya la klabu ya Singida Fountain Gate FC, lakini pia nyota wapya ambao watakwenda kuitumikia klabu hiyo kwa msimu 2023 2024. Kabla sijakwenda kukutajia hilo basi, lakini pia hao nyota ambao wametambulishwa rasmi kwenye klabu ya Singida Fountain Gate FC, nikukumbushe mimi ni Latifa Nafi na hii ni Mpenja TV, tunazungumza mchezo. Aliye nyuma ya kamera na anayekisha nakuletea hizi picha ni Zaisha. Na Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Bopak Latest Movies and Series. Wanauza movie mpya pamoja na series kali. Wanapatikana Sinza Madukani, Kinondoni Studio, Survey mkabala na Mlimani City, Dodoma na Mwanza. Wanapatikana huko. Yaani ukitaka kuwa wa kwanza na kuwa mjanja, kuwahadithia wenzako zile movie mpya pamoja na series mpya, nenda kwenye maduka hayo ya Bopak Latest Movies and Series. Lakini pia Vijana Real Estate, hao wanauza viwanja ambavyo vimekwisha kupimwa. Ofisi zao ziko Tegeta Azania Chief House, ghorofa ya kwanza. Nenda hapo upate kiwanja ambacho tayari kimepimwa. Na taarifa nzuri ni kwamba unaweza pia kuwekeza, yani ukatoa pesa kidogo kidogo, alafu mwisho wa siku ukapata hiko kiwanja. Utakuja pia nikwambie habari za Vunja Bei. Hawa Vunja Bei bana wanauza jezi za Simba hivi sasa, jezi za Yanga hivi sasa, Singida Fountain Gate FC ambao ndio nakwambia habari zao hapa. Ukienda kwenye maduka yao yale yaliyopo Sinza madukani, Kinondoni Studio, mikoani Dodoma, lakini pia Tanga, Mwanza, Vunja Bei maduka yake huko, nenda ukapate jezi original kabisa, hawana vitu feki. Naam, tumeshuhudia klabu ya Singida Fountain Gate FC wametambulisha basi jipya ambalo watakwenda kulitumia msimu 2023-24 katika siku ya Singida Big Day katika uwanja wa CCM Liti pale, lakini pia likizinduliwa na Rais Jafet Makau, rais wa klabu hiyo ya Singida Fountain Gate FC. Lakini pia jambo kubwa ni kwenye utambulisho wa wachezaji ambao watakwenda kukitumikia kikosi hiko kwa msimu ujao. Wapo wale ambao sura zao hazijaonekana na wapo ambao sura zao zimekuwa mpya. Kwa upande wa benchi la ufundi, kocha bado anaendelea kusalia Hans van der Pluijm, kocha mkuu akisaidiwa na Matias Lule, huku meneja ya timu akiwa ni Niza Alfan. Lakini pia tunashuhudia nyota ama nyanda golikipa, unaweza ukasema hivyo, Beno David Kakolanya kutokea Simba akijiunga na club ya Singida Fountain Gate FC. Lakini pia Benedict Yaule akiwa langoni pale akiwa anaendelea kuitumikia klabu hiyo. Tunamuona pia Abubakar Khomein akiongeza idadi ya magolikipa ambao ni wa Singida Fountain Gate FC na Parapanda. Yuko pia Yahya Mbegu, usajili ambao ulikuwa anavuta ni kuvute kweli kweli, ukipiganiwa na klabu za Kariakoo ikiwemo Simba pamoja na Yanga. Zilikuwepo tetesi za usajili kuhusiana na Yahya Mbegu, na hatimaye Singida Fountain Gate FC ndio ambao wameibuka washindi wa vita hiyo. Mangalo Abdulmajid Mangalo pia ni mmoja wa nyota ambao anaendelea kutumikia klabu ya Singida Fountain Gate FC. Habibu Haji Kyombo hakuonekana kule Uturuki, hatimaye ameibuka kwenye uwanja wa CCM Liti akitambulishwa kuwa ni mchezaji wa Singida Fountain Gate FC. Nikukumbushe msimu uliopita alitambulishwa kwenye klabu ya Singida, wakati huo Singida Big Stars, na hatimaye tukaona ametambulishwa kwenye klabu ya Simba Sports Club, lakini hivi sasa ametoka Simba amekuja kujiunga na Singida Fountain Gate FC, ukiwa na maana ya Habib Haji Kyombo. Lakini pia Hamadi Waziri ni nyota ambaye alikuwepo msimu uliopita na anaendelea kutoa huduma kwenye klabu hiyo. Kelvin Kijili akitokea kwenye klabu ya Kino Boys kwa maana ya KMC. Lakini pia BM Skano alikuwepo tangu msimu uliopita. Dickson Ambundo nyota ambaye ametoka kwenye klabu ya Young Africans mpaka Singida Fountain Gate FC alipewa thank you na amejiunga na walimalizeti hao kutokea pale Singida. Azizi Andambwile, moja ya nyota ambao tangu dirisha dogo lililopita ilikuwa ikiimbwa sana kuwa ni nyota ambaye pengine anaweza akajiunga na moja ya timu za Kariakoo pale kwa maana ya Simba na Yanga, lakini Singida Fountain Gate FC wamekuwa washindi wa vita hiyo na hatimaye wameendelea kumbakisha Azizi Andambwile kwenye klabu ya Singida Fountain Gate FC. Joash Achieng Onyango kutokea klabu ya Simba mpaka Singida Fountain Gate FC, beki wakati huyu kutoka Simba mpaka Singida Fountain Gate FC. Bruno Gomes Barroso hakuwepo kwenye tukio la Singida Big Day, lakini walimtaja kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kuitumikia klabu hiyo. Sasa hivi yuko anamaliza maliza likizo. Tukumbuke alikwenda kufanya sherehe ile ya harusi na mke wake mrembo Bi Natalia Barroso, lakini pia ametajwa japo hakuwepo kwenye Singida Big Day, lakini ametajwa Bruno Gomes Barroso, Mbrazili huyo, mmoja ya nyota pia ambao walitajwa sana kuondoka kwenye klabu ya Singida Fountain Gate FC na kujiunga katika moja ya timu ya pale Kariakoo. Lakini pia usajili ambao pia umetikisa vichwa ni Morris Chukwu kutokea Rivers United. Ni timu ambayo ilicheza na Young Africans katika hatua ya robo fainali. Ni mchezaji huyu kutokea pale Rivers United ya Nigeria, anaitwa Morris Chukwu, amejiunga na walimalizeti Singida Fountain Gate FC. Nicholas Wadada Wakil ametoka kwenye klabu ya Ihefu Football Club yenye makao makuu pale Mbarali, amejiunga na Singida Fountain Gate FC. Lakini pia Mosias Kadikilo, Gadiel Michael Mbaga alipewa thank you pale kwenye klabu ya Simba Sports Club, ameibuka kwenye klabu ya Singida Fountain Gate FC. Nicola Gian pia ni nyota ambaye anaendelea kuitumikia klabu ya Singida Fountain Gate FC. Francis Kazadi Kasengu, nyota ambaye alionyesha balaa kwelikweli kwenye michuano ile ya Mapinduzi inayofanyika pale visiwani Zanzibar kwa mwaka huu baada ya kufunga hat-trick katika mchezo wa Mapinduzi dhidi ya Azam FC. Yeye ni nyota ambaye anaendelea kuitumikia klabu ya Singida Fountain Gate FC. Laurian Omali, nyota huyu kutokea kule visiwani Zanzibar, naye amejiunga na klabu ya Singida Fountain Gate FC. Shakei pia pamoja na Gego Enoki hata Giei ni nyota ambaye alikuwa akionekana mazoezini, lakini pia alionekana kule visiwani Zanzibar. Hatukupata nafasi ya kumuona kwenye ligi kuu ya NBC, lakini sasa hivi ametambulishwa rasmi kuwa ni nyota ambaye atakwenda kutumika kwenye klabu ya Singida Fountain Gate msimu wa 2023/24. Duke pia kutoka visiwani Zanzibar ni moja ya nyota ambao wanakwenda kuongeza idadi ya wachezaji ambao wataitumikia Singida Fountain Gate FC kwa msimu unaofuata. Naam, hayo ndiyo baadhi ama kikosi cha Singida Fountain Gate FC ambacho kitakwenda kutumika kwa msimu wa 2023/24. Nilikuletea majina hayo, unaitwa Latifa Nafi, aliye nyuma kamera ni Zaisha, na hii ni Mpenja TV tunazungumza michezo. Nimalize na habari njema za Vunja Bei. Nilikwambia hapo mwanzo, lakini narudia tena. Ukitaka jezi nzuri zile zenye ubora original kabisa ambazo zinauzwa kwa bei elekezi, wewe nenda kwenye maduka ya Vunja Bei, jezi za Simba, jezi za Yanga, Singida Fountain Gate utazipata hapo. Lakini pia ukitaka movie pamoja na series mpya na kali, nenda kwenye maduka ya Bopak Latest Movies and Series, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Survey mkabala na Mlimani City, Dodoma na Mwanza wapo huko. Sitaacha pia kukwambia habari za UBA. Ujiji Broadcasting Academy ni chuo cha uandishi wa habari ambacho kinatoa kozi za uandishi wa habari, kinapatikana Kigoma mjini. Fomu ziko pale chuoni, jengo la shirika la nyumba la NHC ghorofa ya 3. Fika hapo kwa ajili ya kupata fomu ya kujiunga na chuo hiko cha uandishi wa habari. Penja Baba Shop kwa ajili ya kuweka nywele zako vizuri kabisa. Vijana wa mjini wanakwambia kuwa smart, kuwa kijanja. Kuna zile wanasema kokoto zile Mpenja Baba Shop. Ukifika pale wanazitoa sana. Wanapatikana Tabata karibu na chuo cha St Mary's. Ukifika hapo utakuwa na wewe ni mjanja. Vipo vitu vingi ambavyo vimeendelea kwenye Singida Big Day ikiwemo burudani za wasanii. The African Princess Nandy ameshusha burudani hapo, lakini pia msanii wa Singeli Abdallah Dulla Makabila ameshusha pia hapo burudani kwa watu wa Singida, na hayo ndiyo ambayo yameendelea kujili pale kwenye uwanja wa CCM Liti. Tutakuletea pia dhidi ya AS Vita. Mimi ni Latifa Nafi, Zesha anakuletea picha hizi na hii ni Mpenja TV, sisi tunazungumza michezo.